Wa Simba ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Amaan Complex, ambapo siku hii ya leo fainali ya pili inachezwa katika uwanja wa Amani, ambapo Simba yupo nyumbani dhidi ya RS Berkane. Matokeo yaliyopita katika mchezo uliopita, Simba alipoteza kwa idadi ya mabao mawili akiwa ugenini, magoli ya kipindi cha kwanza. Safari hii mnyama Simba anaweza kumkabili RS Berkane ndani ya dakika 90 na kurejesha yale mabao mawili na kuongeza na kuchukua kombe. Mbele yangu hapa nipo na Pasi Milioni, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ilipo Simba basi utamkuta na Pasi Milioni, mipasi ya mama, kazi na utu. T-shirt yake imeandikwa hivyo. Pasi Milioni, tuanzie hapa, kazi na utu.
Awali yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, namshukuru sana. Hii slogani ya kazi na utu nimechukua kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete Chalinze, waziri wa kazi, ofisi ya waziri mkuu na ajira ya ulemavu wa vijana. Kwa hiyo ndio slogani ya Chalinze, kazi na utu. Unapofanya kazi kidogo lazima kuwe na ubinadamu kidogo, yaani sio na ile low stock ile kinyongo fulani. Ndio kazi na utu. Kazi unapiga afu na utu kidogo lazima unakuwa nao. Na nauona mama yetu Samia Suluhu Hassan Suluhu anakwenda mle mle. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni unaniona mipasi ya mama kama unavyoona mama anavyopiga mipasi. Ba maisha yanaendelea.
Pasi, historia siku hii ya leo inaenda kuandikwa.
Leo tuko wote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo kama kawaida yangu miaka 13 na Jumapili moja niliingia Mtakatifu Joseph minara miwili pale ya kutimiza kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja, nikiwa na afya njema tele. Target ni kujiombea mimi mwenyewe, kuiombea familia yangu, kuombea wanasimba wenzangu wote, kuombea wanasimba wenye mapenzi ya dhati na Simba yetu, na kuiombea mechi ya leo at least tunyanyue kombe. Najua finally si mechi ya mchezo. Zilikuwa timu nyingi, tumebakia sisi na wao. Mpaka sasa hivi wenzetu tayari washatangulia kwa magoli mawili. Hii game iko kwetu nyumbani, mechi itakuwa nyepesi. Lakini kwa jana nilipata bahati kwepo pale mazoezini, nilipata bahati ya kuangalia kikosi changu. Mwalimu wetu Fadlu David Gadola Mwembamba, nimemwona kabisa jinsi alivyokuwa akipanga kile kikosi, timing yake ni kuanza kushambulia mwanzo mwisho. Yaani wakati tunakwenda zetu Morocco, kama uliangalia sana sana ile game, uliona kipindi cha kwanza ilikuwa kama tunasoma mchezo. Kipindi cha pili tuko bora kama liwe na liwe, kama noma na iwe noma, lakini kawa hali za fuhari ndio vile wamepata wenzetu, walipata goli mbili na mbwa mkali kwa mcheza kwa utunzo. Lakini hii mechi kwangu mimi binafsi najua ndio finali, haitakuwa nyepesi. Kwanza nampongeza sana, namshukuru sana mzee wa uchumi wa blue. Alichotufanyia ni surprise kubwa sana, kutoa bonus ya dola 100,000. Sasa kama milioni 200 kama na 60 na kitu. Namshukuru sana, moyo wa dhati, moyo alionyesha. Na nikiangalia kwa kikosi jinsi nilivyokiona, kila mtu anataka naye anyanyue kwapa, sio kunyanyua hii medali. Medali imekuwa kama miayusho. Unajua medali kila mtu anatamba, sasa lazima tunataka medali pamoja na kombe. Hiyo naona kabisa tunaenda kunyanyua kombe leo, na dakika ziko chache, masaa yako machache, kadri muda unavyokwenda naona bado masaa 6 kiwake. Chereko chereko na wenye ngoma, ngoma iko nyumbani kwetu. Kwa hiyo najiamini, naona kabisa tunakwenda kunyanyua kwapa.
Pasi, kitu gani kinakupa matumaini ya kutamba na kwa kusema mnaenda kuchukua kombe ili hali tayari mnaongozwa mpaka hivi sasa kwa idadi ya mabao mawili?
Moto wa wachezaji wangu nilivyoona ile mola aliyokuwa nao, unaona kabisa wachezaji wanaitaka mechi, kila mchezaji anataka yani aonyeshe vitu vyake. Na ukiangalia SGR tayari ishaanza kuchaji ile kisawasawa. Ukija ukimwangalia Kibu ndo mechi zake hizi hapa ndo anazitaka. Brr, mashine kibisawa ile Mpanzu unafikiri mwenyewe unamuelewa. Kwa mimi kama mimi sina wasiwasi yoyote. Nikiangalia naona kabisa kuna kitu mbele ya safari. Nachoomba tu wana Simba wenzangu, kama atapata bahati kusikia hata maneno yangu, kabla filimbi ya kwanza haijapigwa, tuanze kuhamasika, kushangilia, tupige vibe kama lote. Yaani wingi wetu ndio joto wa kuwapa wale. Wale joto waliwezi, mimi najua Mwarabu na joto. Zofu watu wapige joto wa kumwaika na imani. Nyasi zile zina joto na sio tukipiga joto pale mwanzo mwisho, tukipiga ile push ya sawa sawa. Naona nataka kama Mungu atajalia kipindi cha kwanza tuwe tayari tushamaliza shughuli bin Bukulu.
Kwa kumaanisha nini Pasi Milioni?
Yaani ile game tushaimaliza kipindi cha kwanza mapema. Kilichobakia tu tunapiga piga mipasi tu. Kule tunapiga mipasi, mimi naendelea kuhesabu tule mipasi yangu.
Ndio.
Ndio target yetu sana sana hiyo hapa.
Kwa hiyo mpaka kipindi cha kwanza unatamani mnyama awe tayari ameshasawazisha.
Ndio target yangu, sababu nachotaka nikwambie, naye shabiki mwenzangu wa Simba Sports wa Buguruni kwa Mnyamani Lawi. Alawi bwana amefiwa na babake mzazi, naye ilikuwa tuje huku. Yeye aje huku, lakini mechi hii imekuwa ngumu, wanazika leo hii saa 10 wanazika kwenye makaburi ya Mwananyamala pale Bwawani. Kwa hiyo nampa pole sana na wanasimba zangu wote watakaokuwepo kwenye msiba, nawapa pole sana. Hii mwenzetu kampoteza babake na alikuwa tayari kashakata tiketi ya mechi leo, kashakata kila kitu. Ndio maana mimi bwana huwa namwekaga sana Mungu mbele, kwa sababu Mungu bwana sio baba Ziza, anajua baadaye. Kwa hiyo namtakia pole sana rafiki yangu Alawi. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba tulipopatika kuja Zanzibar, nimeona vibe kama lote wana Simba tuko na moto ule sasa, na tumeambiwa tuvae jezi nyekundu. Una jezi ya Simba nyekundu, vaa yote nyekundu kama mimi nilivyotupia nyekundu, wewe vaa nyekundu, uwanja mzima uonekane nyekundu. Kwa mimi sina wasiwasi, sina wasiwasi, ubaya ubwela kama kawaida.
Kipindi ambacho huna wasiwasi, Mwarabu wanatamba kweli kweli, wana mashabiki wao wanatamba kwamba wamekuja kuchukua kombe katika ardhi ya Tanzania na kulipeleka kwao. Na tunajua na tunawafahamu Waarabu wakiwa wanaongoza wana vitabia fulani vya kukera. Pasi Milioni, umejiandaje kwa hilo?
Ndio maana tumekuja Zanzibar. Zanzibar Waarabu walijifanya wanaitaka, dakika chache tu wenyewe wakaikimbia. Wazanzibar wanaelewa, Waarabu wanaelewa Zanzibar ni nchi ya aina gani. Walifurushwa dakika chache, wamekuja Zanzibar, walichofanyiwa miaka ile ndio sisi tutakachowafanyia mwaka huu. Na ndio maana nasema bara kuna ubaya, Zanzibar kuna ubwela. Tumekuja kwenye ubwela. Kwa hiyo ubaya umetoka bara, ubwela uko Zanzibar. Tunaunganisha ubaya ubwela. Mwarabu kilichomkuta miaka ile ya sultani ndio kitakachomkuta leo. Tumejipanga, tunajiamini, tuna confidence ya hali ya juu.
Katika mitandao mbalimbali ya kijamii inasemekana Waarabu wametoa ilizi pale.
Elizi? Mimi siamini Elizi kwenye soka. Kama kuna Elizi labda inacheza basi Elie Mpanzu Kibisawala drr mashine, mimi ningechukulia wa nini? Tuna wachezaji wenye quality ya juu. Na hii nachotaka niwaambie wana Simba zangu. Kwanza tulikubaliana tunajenga timu. Tulikubaliana tunajenga timu. Tumetoa wachezaji karibu 14. Huyu Fadlu tukubaliana naye atutoe kwenye robo, atupeleke kwenye nusu. Na atutengenezee timu ndani ya miaka mitatu iwe timu yenye quality ya juu. Ametupa, wanasema ametupa surprise.
Amewapa fainali.
Hatuamini macho yetu. Tumetoka nusu finali, tuko finali, rank ya CAF tuko nafasi ya 4. Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio timu pekee iko katika top 10 ya CAF. Wengine wote hawapo. Hawapo kabisa. Hawapo kabisa, hata ukiwatafuta kwa tochi hawapo.
Huwaoni.
Huyu Fadlu David Guardiola mwembamba. Namshukuru sana mwekezaji wetu tajiri kijana kwa kutuletea Fadlu David Guardiola mwembamba. Yote kwa yote, huyu Fadlu tusije tukamwacha. Najua Waarabu wanamtamani waondoke naye, lakini tunasema huyu tajiri wetu atuachie.
Ndio.
Atuachie. Chondo chondo, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited namwambia kabisa Mo, Fadlu David Guardiola mwembamba atuachie, atusiwe naye hata miaka hii.
Mitano.
Kuna kitu nakiona mbele ya safari.
Neno lako tunamalizia pasi kwa wapinzani ambao wanasubiria matokeo yenu kwa hivi sasa.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Hayawi hayawi.
Amekuwa chereko chereko kwenye ngoma. Ngoma yetu sisi ubaya uwela huo.
Shukrani sana.
Nguvu moja.